Qalu ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wazee wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali, afya, pumzi na nafasi ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukurani ya pili ni ya kwako Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunafahamu kwamba ni juzi tu uliweza kupata uteuzi wa kuwa katibu mkuu katika jumuiya yetu kubwa kabisa ndani ya Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi. Lakini ulipopata mwaliko wetu hukusita kuitikia wito huo, na hivi leo tuko na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Kipekee mimi umeniheshimisha sana, na nichukue nafasi hii na fursa hii kukushukuru sana. Lakini kipekee ni washukuru watu wote wa Mafia, mashehe wangu ambao mko hapa, majaji wetu, walimu wa madrasa, wazazi, wanafunzi, lakini kipekee uongozi mzima wa wilaya hii ya Mafia ndani ya chama pamoja na serikali. Kwanza kwa kuliunga mkono jambo hili, lakini pili
Naomba msikilize, naomba msikilize, mkae kimya.
kwa kulisimamia jambo hili mpaka kufikia hatua hii ya leo. Huu ni mwaka wa tatu jambo hili linafanyika kwa ushirikiano mkubwa, lakini kwa usimamizi wenu. Mimi kama mimi mwenyewe peke yangu nisingeweza, pamoja na kutoa fursa ya kusema angalau na mimi nitachangia kidogo ambacho nitakachoweza kufanya, lakini bila ushirikiano jambo hili lisingekuwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati naanza kuzungumza hapa nilianza na aya ambayo inasema idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu ataj'al fiha man yufsidu fiha wasfiku dimaa, mpaka mwisho wa aya. Kitu gani nilichokuwa nadhamiria kukizungumza hapa? Aya hii inasema Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika kwamba mimi nataka kupeleka duniani kiongozi. Mjadala ulikuwa mkubwa, sio? Baina ya Mwenyezi Mungu na malaika. Anasema mimi nataka kupeleka duniani kiongozi. Malaika wakamjibu, unataka kupeleka kiumbe au unataka kupeleka binadamu huko duniani atakayekwenda kufanya uharibifu, atakayekwenda kumwaga damu? Lakini majibu ya Mwenyezi Mungu yalikuwaje baada ya majibu hayo ya malaika? Akasema mimi nayajua msio yajua. Mwenyezi Mungu anajitofautisha na malaika kwa sifa moja tu ya nini? Ilmu. Hakusema kwamba mimi ni mkubwa sana, mimi ni mweupe sana, mimi ni mweusi sana. Alijitofautisha Mwenyezi Mungu na malaika kwa sifa moja tu ya nini? Ya kuwa na ilmu, kwamba mimi nayajua msio yajua. Lakini baadaye baba yetu Adamu akaumbwa, na baada ya kuumbwa aliletwa tena mbele ya malaika, akawaambia malaika, niambieni leo vitu vilivyo mbele yetu, nitajieni majina ya vitu vilivyo mbele yetu. Na malaika walishindwa kutaja vitu vilivyo mbele yao. Akaambiwa baba yetu Adam, leo taja vitu vilivyo mbele yetu. Na bila shaka yote baba yetu Adamu aliweza kutaja. Na baada ya kutaja akawaambia malaika kwamba sikuwaambia kwamba mimi nayajua msio yajua. Sasa leo sujuduni kwa ajili ya kumsujudia Adam sijida ya nini? Sijida ya heshima. Adamu alisujudiwa na malaika kwa sifa hii moja tu ya nini? Ya ilmu. Kwa hiyo ndugu zanguni, swala la ilmu, na mimi huwaga nalizungumza sana katika dini yetu kwamba tunahitajika kusoma.
Na kigezo pekee au sifa pekee inayomtofautisha binadamu na viumbe vingine ni ilmu. Kuanzia huko zama hizo, malaika, Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika, Adamu na malaika, ilikuwa ni sifa moja ya ilmu. Na ndugu zangu, walimu, wazazi, walezi, tuna wajibu wa kuhakikisha vijana wetu wanapata ilmu. Kwa hadithi hii, idha mata ibnu adam nqata amaluhu ila min thalatha, pindi atakapokufa binadamu zimeporomoka, zimeisha amali zake isipokuwa kwa mambo matatu: ulida swaliha yadu au ilmu nafia au sadakati jaria. Ima utakuwa umezaa mtoto mwema atakayekuombea dua. Mtoto mwema atakayekuombea dua hapatikani bila ilmu. Ima utatoa ilmu yenye manufaa au utatoa sadakati jaria. Kwa hiyo ilmu nayo inaingia kwamba ni eneo ambalo hata mtu ukiondoka, ilmu uliyoitoa ikawanufaisha watu wengine, utakuwa unaendelea kupata amali hata kama we haupo duniani. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, tuna wajibu wa kusimamia haya, na manufaa yake na faida yake ni kubwa mno. Kwa hiyo kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwa nataka nizungumze hayo, sio mzungumzaji sana wala sio msomaji sana, na wako mashehe wetu hapa leo huenda wakapata nafasi na wao kuongea, lakini mimi kipekee ndugu zanguni niwashukuru. Niwashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi. Kama tulivyosema, mashindano haya yalianza toka mwaka 2022, walikuwa washiriki wachache 200 na kitu. Mwaka 23 wakaongezeka kidogo, na mwaka huu wameongezeka zaidi. Na volume ile au ukubwa ule wa zawadi au juzu ambazo tumeweza kuzifikia 2022 nadhani tulifika kwenye juzu ya 7 hivi, lakini mwaka jana tukaenda angalau mpaka juzu ya 10. Mwaka huu alhamdulillah tumekwenda kwa juzu ya 15 mpaka juzu ya 20. Leo tutawatunuku wale wachache ambao angalau wameweza kufanya vizuri, iwe ni eneo la hamasa. Tumetayarisha zawadi hapa zaidi ya milioni 9 kama na 200,000 hivi ujumla wake, kama milioni 9 na 200,000. Kwa hiyo tutazigawa hapa, na mheshimiwa mgeni rasmi na wewe tumekualika tupate neno kutoka kwako kwa waumini wenzetu hawa, na sisi tumesuniwa au tumefaradhishiwa kabisa kwamba basi tufikishieni japokuwa aya. Kwa hiyo tunaamini ujio wako tutapata japokuwa aya. Wazee wangu, ndugu zangu, muda sio rafiki na tunahitajika kurudi nyumbani baada ya shughuli hii. Basi niwashukuru, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.